Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na comment za watu hapa baada ya Msizwa kuwa ameongea maneno makali sana kwa Esma kwamba ajipange, atafutwa kumpelekesha. Mimi nilioa sikumuoa,
Sikuolewa.
azoee kuwapelekesha hao hao ambao anawaoa.
Anaoa.
Mimi nilioa sikuolewa.
Sikuolewa.
Na anaendelea kwa kusema kwamba Esma analingia ustaa ambao sio wa kwake, simtaki hata bure.
Msichana wa kakake.
Unaona, sasa comment za watu hapa ni nyingi kwa kweli. Huyu hapa anasema kwamba lakini yote haya kayataka Esma, angekaa kimya, wala huyu jamaa hata singeongea vibaya hivi. Ndio maana mimi nikiachanaga na mtu na kaa zangu kimya, mambo ya kumtolea ni shai, kujizibia riziki tu, hata kwa ambaye yupo tayari kuwa na mimi. Hapana, kwa kweli. Unaona?
Unajikuta wanaume wanaanza kukuchenga kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Mwingine
Mwanaume anaongea kwake na unaongea kwako.
anasema kwamba yani hawa mimi naona hata ile ndoa ilikuwa ni kutafuta tu kiki, maana ilikuwa ghafla sana, ni kama hawajuani vile. Du, nafikiri hata huu ugomvi ni kiki tu. Kwa sababu kwamba maneno machache lakini anachoma kweli kweli, ajipange, atafute mwingine wa kumpelekesha. Kwa sababu kwamba huyu alifuata umaarufu, atangaza biashara zake tu. Mwanaume kweli hawezi kuongea hivi. Kwa sababu kwamba nimekupenda bure Msizwa. Kwa sababu kwamba Petimani alisema kiburi cha Esma hatoweza kudumu na mwanaume yeyote yule. Kwa sababu kwamba anaambie koma mtoto wa dada. Kwa sababu kwamba hapo anaonekana yeye ndo fala huyo Msizwa. Kwa sababu kwamba nimeoa sijaolewa. Haya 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 haya. Na wanaume mna jambo lenu huku. Kwa sababu kwamba pete ya kuacha alisema Esma kwamba pete ya kuacha alisema Esma hawezi kukaa na mwanaume mwingine. Mungu kamjibu dua ya kwamba Mungu kajibu dua ya Baba Taraji.
Ya baba Taraji.
Sasa huyu ameandika kwamba pete wa kuacha, kumbe ndo Petimani wa kuacha.
Akawa maisha peti wa kuacha. Bana. Pete wa kuacha.
Mimi ndo hii pete wa kuacha ndo nini? Labda nitakuja nipate maana huku mbele ya safari.
Kuna pete nyingine. Mimi shangaa, mimi hata sielewi huku mwanzo pameandikwa.
Kumbe ni Petimani wa kuacha, kwamba Petimani wa kuacha alisema Esma hawezi kukaa na mwanaume mwingine.
Alisema S.
Mungu kamjibu dua yake mapema Baba Taraji. Kwa sababu kwamba bado shamte na ndevu zake zilizojaa mbe. Jamani.
Jamani tena kona yeye nini bado nini sana yeye.
Shamte nini tena?
Kwa maana yeye atakuja achike. Jamani watu wana mambo.
Sasa kwamba Petimani ndo mtu sahihi kwa Esma, atazunguka sana lakini atarudi pale pale. Unajua Petimani labda anavumilia. Ana moyo wa uvumilivu.
Anavumilia mambo mengi sana. Kwa maana sasa kama anakausha, kwa maana yake sasa kama mtu anaambiwa kwamba ana kiburi.
Hata kama akimpelekesha yeye jamaa anacheka tu.
Inapoga ni pamoto. Unajua bora mwanamke sio aweje ila sio kiburi. Kwa sababu unaweza kumwambia kama nipekee maji ya kuoga akakuzindia, akakaa yuko busy. Afu yani ila changamoto mambo ya ndoa tusiingilie sana kwa sababu unaweza kaongea unasema usitukane mamba kabla hujavuka mto, ukaja ukavuka afu ukatembea na mamba.
Kama wewe ambaye una mke, bora sisi ambao tuna wake.
Okay. Okay.
Hey.
Haya, okay.
Kwa mwingine anasema kwamba hajamzalilisha bwana, kaongea ukweli. Yeye mbona Esma alishawahi kusema hajisikii kuwa na Msizwa. Na vyumba kaligawanya. Kila mmoja kando na chumba chake.
Okay.
Ila ndio hiyo ndo mimi.
Hiyo ndo kali ya moto kwamba mimi nilikuwa simtaki.
Hiyo ndo ya moto sana. Kwamba mimi kwa sababu ningekuwa namtaka hata nisingemgawanyishia vyumba.
Kwa hiyo ndo alipanga yani. Ila Esma kumbe kwa mimi natamani paka Esma niwe naye ili nione anawapelekeshaje wanaume.
Alafu akutane wewe niga.
Alafu mimi namwamshia mabanzi afu nawaacha. Kwa sababu inaonekana yani Esma anawapeleka kweli wanaume yani.
Kwa sababu kwamba nyie wanaume, kwamba nyie mwanaume anachamba huyu da hadi raha. Kwa sababu kwamba mwamba kanifurahisha sana. Kwa sababu kwamba kajua kuyatupa, nadhani hajabakisha hata neno moja. Kwa sababu kwamba mama, hii familia imepata kiboko yao sasa. Kawadhalilisha mno. Kwa sababu kwamba huyu jamaa mimi kabisa yani anani kwamba univimbie kisa kakaako. Wanasema kwamba huyu jamaa ni mimi kabisa yani. Univimbie kisa kakaako. Sio kweli. Unakula kibuti cha kutoka Sauzi tu Tandale.
Mapema sana. Kwamba yani huyu jamaa anafanana kama Unamvimbia kwa sababu kakako ni ana jina kubwa hapa, ni maarufu nini, unataka na uvimbe kupitia kakako.
Wanasema kwamba huyu jamaa ana akili kama zake.
Hizo ni akili, afu hizo ni akili za kitoto kwamba mimi kakangu ana gari na mimi najisi na gari.
Kuna wengine ambao unakuta ni baba yake ana mali lakini hana time nazo.
Yani hata kwanza hata huwezi kujua. Kuna watu wale, yani kuna wale watu ambao kuna madada wengine wako vizuri. Ukianza kuongea sasa nyie kwenu matajiri, mimi sitakuwezaje, yani kwanza akataka kusikia kwamba wao ni matajiri, anachukia yani. Kuna wengine pia ambao wanapenda hizo sifa sasa kwamba nyie kwenu mko vizuri yani ndio maana yani sisi kawaida maisha yetu haya. Sisi masuala ya magari nini tena nasikia ukijao baba anataka kununua ndinga nyingine. Kwa wale ndio kidogo akili inakuwa hauko vizuri kiakili. Lakini mtu mwelewa anasema kawaida tu, mbona vitu vya kawaida tu ndugu yangu vile, yani huwezi kuvimbia vitu vimali kama hivyo. Tayari sana.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole umemsikia Msizwa? Juma Lokole si ndo aliyemweka Msizwa kwa Esma?
Yale kwamba mimi ndo nilifanya connection zote.
Juma Lokole akazania atasifika.
Kumbe amechanganya kabisa, yani watu wasivyo washaanza kumsema Juma Lokole wewe hamna kitu.
Kuna mwingine anasema kwamba niambie mtoto wa dada koma. Unasema kwamba huyu sio Msizwa wewe. Msizwa hawezi kuongea Kiswahili kimenyoka hivyo. Rafuzi ya kibongo kabisa hiyo. Kuna mwingine anasema kwamba Karima Story, uongo huu. Hii ni editing ya sauti ya Msizwa ise. Kuna mwingine anasema kwamba tafuta wa kumpelekesha dada. Sasa kwamba mbea mwenzangu. Umeona hilo? Sasa kwamba kwa hiyo Bwana P alikuwa anapelekeshwa kama gari bovu, au sio? Bwana P anastahili tuzo ya uvumilivu. Bwana P ni nani?
Petiti.
Petiti. So anasema kwamba Petimani alikuwa anapelekeshwa kama gari bovu, kwa anastahili tuzo
ya uvumilivu.
Kwa sababu kwamba kwa kweli kabisa japo sija olewa ila Msizwa umenikosha. Sio kwa ubaya ila malipo ni hapa hapa. Kwa sababu kwamba Esma usingizi hapati ila anajikaza kaza tu kwenye mitandao. Kwa sababu kwamba mwanaume akijibu inakuwa pointi sana, maana hawajazoea kuongea sana. Kama namuelewa huyu jamaa hivi. Kwa sababu kwamba mitano tena kwa Msizwa. Kwa sababu kwamba uso umekushuka mimi huku jamani. Kwa sababu kwamba final say yuko wapi au anachagua watu wa kuwasemea?
Mama Dangote. Yuko wapi? Kwamba au anabagua watu wa kuachana. Kwamba itakuwa atoe tamko na kwa Msizwa.
Sasa kwamba haya sasa Peti alisema Esma hawezi kuishi na mwanaume mwingine. Sijui alitumia vigezo gani jamani.
Yes, kaka naye.
Yupo atakayemtaka huyo mume, kwamba yupo atakayemtaka huyo mume wake. Yupo lakini sio Msizwa. Basi wasichana wanahangaika kweli kweli kama story. Kwa sababu kwamba nimeoa sijaolewa, akacheka kweli kweli. Akasema jamaa yuko vizuri sana mdomoni Msizwa.
Msizwa.
Kwa sababu kwamba afu mfanyakazi wa kaka yake ndo anahoji.
Anaika vile ametumwa yani, afu kapeleke taarifa hivi.
Sasa kwamba kaka yake aliimba mwaka huu kwamba Mtachuchumaa.
mtachuchumaa.
Hakujua kuwa dada yake kisharuka mpaka kichula huko. Anasema cha kike in Chibu voice.
Tayari sana watu wana mambo.
Haya ni mambo bwana. Kuna sasa kwamba usijikatie tamaa, unaweza kupunguza uzito wako kitambi na nyama uzembe kwa njia salama kiafya ndani ya siku 9 tu. Kwa maelezo zaidi basi ni DM. Jamani, nendeni huko mkapunguze vitambi.
Wale wanene.
Kwa sababu kwamba ndo maana da mimi sitaki kabisa kuishi. Anasema mademu wanavimba sana kama anasema kwamba kama sijui nini. Anasema wanaume njoni mikoani huko. Ndo kuna maisha safi. Anasema ila Msizwa katisha sana.
Kaonyesha.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.